Na vigawanyo vya tauhid ni vitatu. Na hili jambo hata mtoto mdogo katika salafiyin aelewa kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu, na ukimuuliza atakujibu. Lakini waweza kumuona mtu na kilemba kama tairi ya tuktuk kwenye kichwa, kilemba kikubwa hivi, kisha kwambia hakuna vigawanyo vya tauhid. Yani yeye aona vigawanyo vya tauhid maana yake amegawanywa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo la ajabu sana, sababu hapa tumesema at-tauhid masdara wahada yuwahidu tauhidan, ay ja'ala shay'a wahidan. Sasa vipi ja'ala shay'a wahidan awe mtu amefanya vitu vitatu na ushaambiwa ja'ala shay'a wahidan? Akafananisha itikadi hii sahihi ya Muislamu na sawasawa na ya Mnasara. Yani mambo ya ajabu sana. Hebu ngoja tuzungumze hizi tauhidi vigawanyo vyake vitatu, uangalie mtu mwenye akili timamu kweli aweza kukataa. Al-awwal wa anwa'u at-tauhid thalathatun, vigawanyo au aina za tauhidi ni tatu. Ya kwanza tauhid ar-rububiyyah, ni tauhidi ya ulezi. Wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil khalqi wal mulki wat tadbir, nao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba, useme kuwa hakuna muumba isipokuwa Allah. Wal mulk, na hakuna anayemiliki, mfalme anayemiliki kila kitu isipokuwa nani? Allah. Wat tadbir, na hakuna anayepanga yoyote yanayotokea katika huu ulimwengu isipokuwa nani? Allah. Taib, nikisema hivyo sikumpokesha Allah. Yafaa mimi kusema kuwa Allah peke yake ndiye muumba, Allah ndiye mfalme wa wafalme wote anayemiliki kila kitu, Allah ndiye anayepanga mambo yote yanayoendelea katika ulimwengu. Ni sawa hivyo? Ndio tauhid rububiyya, ndio maana ya tauhid rububiyya, kumpokesha Allah katika hayo. Qala Allah azza wa jalla, Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Waqala ta'ala, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu. Je, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah anayewapa riziki kutoka juu mbinguni na chini kwenye ardhi? Hapana anastahili ibada isipokuwa yeye. Waqala ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waqala ta'ala, ala lahu alkhalqu wal amr tabaraka Allahu rabbul alamin. Tanabahi bwana, kuumba ni kwake yeye na amri ni yake yeye. Ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala apokeshwa katika utendaji kazi wake, katika ulezi wake, huwa yeye ndiye muumba na yeye ndiye mfalme anayemiliki kila kitu, na yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu, hana mshirika na yeye katika. Na hii ndiyo tauhid ar-rububiyya. Waweza kukwambia wewe intajwa wapi? Tajie aya imesema wayanqasimu tauhid ila thalathati aqsam. Kama hakuna basi bid'a, basi utakataa vingi. Sema munjuaje kama tauhid vigawanyo vitatu? Kwa sababu ya hizi aya, na ziko aya zazungumzia tauhid ar-rububiyya, zingine zazungumzia tauhid al-uluhiyya, nyingine zazungumzia tauhid al-asma wa sifat. Haiwezekani hivyo. Sawa, hebu nitajie wewe nguzo za swala ngapi? Sawa, nguzo za swala ni hadithi kwa wapi iliyosema hizi ndio nguzo za swala? Moja, mbili, lete hadithi ama aya. Hawajua. Si tuko hapa hapa tu. Wanawavioni walivyofuatiliza ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafahamu hizi ni nguzo katika swala, na hii ni wajibu katika swala, na hizi ni mustahabbat katika swala, wakajua kwa kufuatilizia bitatabu'i walistiqra. Hata katika nahwu Na wao jifanya wajua sana nahwu, mmijitupu tu hii jamaa, msishtuke atujifanya waqala na akasema. Wajua qala ni fi'lu madhi. Sasa wale wasiojua maskini wanadoa nkuja na mambo makubwa. Sikia hiyo, msikie, kumbe mambo ya kawaida tu. Sasa mambo kama haya ukizungumza kwa awamu wakishtuka ile, so baba kumejaa pale, kumbe ansema dhahaba Muhammadun ila suqi. Dhahaba fi'lu, hii ni fi'lu madhi mabni al fath, Muhammadun ni fa'il na ila ni harfu jar na suq ni majrur. Basi akifanya hivyo tu ni mambo ya kawaida tu. Wale watu walioketi pale, kwa sababu maskini hawajishughulishi na ilmu, waona ni mambo makubwa yameongewa pale. Kisha sijaingia kwenye balagha jamani, na sarfa, sijaingia kwenye sarfa hii, nahau tu, si nahwu, nahau tu, utafikiri andikwa kwa ha, mipimbi kabisa, yani hamna kitu kichwani, lakini ujifanya wajua. Lakini hivi kwa akili yake yeye, akili yake yeye anao kupingia nayo tauhid, ile ile akili yake ndogo, wewe mfuate pale pale, muulize katika nahwu. Sisi tusoma kuna fi'il, kuna fa'il, kuna maf'ul bihi, kuna kadha. Hebu nionyeshe zintajwa wapi? Sikwambii kwenye Qur'an na Sunna, kwa hao hao watu wa lugha Waarabu huko nyuma walikuwa wajua hivyo vitu, lakini hata siku moja walikuwa hawakosei, kwa sababu ni lugha yao waijua bila wao kufundishwa. Kina Abu Jahal na Abu Lahab hawakufundishwa fa'il wala maf'ul wala hawakufundishwa chochote, ni kuwa ni lugha yao, wamezaliwa waizungumza, wajua kuwa fa'il au marfu', maf'ul au mansub. Hii ni jambo la kawaida. Sasa watu walivyosonga mbele wakaonekana kuwa watu waanza kuisahau hii lugha, wanawavyuoni wakakaa chini wakaandika misingi ya lugha ya Kiarabu ili isisahaulike. Hivyo hivyo vigawanyo vya tauhid, masahaba walikuwa wakijua, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha na masahaba wakijua bila ya kuambiwa wao kuwa tauhidi yagawanyika vigawanyo vitatu, wao wajua hili jambo, walijua. Wakaja wanawavyuoni wakapambanua hilo jambo ili mimi na wewe tuelewe, tujue, kutusahilishia. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza. Athani tauhidul uluhiyya, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil ibadati bi an la yattakhidha al-insanu ma'a Allah ahadan ya'buduhu wa yataqarrabu ilayhi kama ya'budu Allah ta'ala wa yataqarrabu ilayhi. Tauhid al-uluhiyya ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, bimaana mja asichukue mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amwabudu na kujikaribisha naye katika viumbe kama vile anavyomwabudu Allah na kujikaribisha na Allah. Hii ni aina ya pili ya tauhid. Ibada zote afanywe nani? Allah jalla fi'ala peke yake. Athalith, kigawanyo cha tatu, tauhid al-asma'i was-sifat, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bima samma bihi nafsahu. Na tauhidi hii ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale majina aliyojiita nafsi yake, wa wasafa bihi nafsahu fi kitabihi, na akajisifu nayo nafsi yake katika kitabu chake, au ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika biithbati ma athbatahu wa nafyi ma nafahu, na hili lapatikana kwa kuthibitisha kile alichokithibitisha Allah na kukanusha kile alichokijikanushia nafsi yake, min ghairi tahrifin, bila ya kupindisha, wala ta'tilin, wala kukanusha bimaana kukataa, wa min ghairi takyifin, na bila kuzipa namna sifa za Allah, wala tamthilin, wala kuzifananisha. Kuna tofauti baina ya takyif na tamthil. Takyif Ni kuwa wazipa namna ambayo waifikiria wewe katika kichwa chako haina mfano wake, lakini umeipa namna. Tamthil useme hii iko kama hii, ukafananisha baina ya vitu viwili.